J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni Februari 4, 2024. Karibu sana kwenye meza magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani leo vimeandika nini zaidi, nini taswira ya soka la nyumbani lakini pia kimataifa. AFCON kule ikiwa imenoga sana, AFCON ikiwa ni ya kikatili sana. Sasa tunaenda kuangazia vichwa vya habari vya magazeti husika hapa nyumbani. Leo tuko tuna magazeti mawili tu weekend ya leo ikiwa ni Jumapili nzuri kabisa ya Februari 14, 2024. Gazeti Mwana Sports na gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma ule wa burudani na michezo. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, itakuwa ni vizuri sana. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo ameniagiza nikufikishie siku hii ya leo. Gazeti Mwana Sports bila kupoteza muda, ikiwa leo ni Februari 4, 2024, linasema kwamba Gamondi kiroho safi kwa Gwede. Gamondi kiroho safi kwa Gwede, ukurasa wa pili una habari kamili. Roho safi kivipi? Kamata nakala gazeti Mwana Sports leo ujipatie undani wa habari hiyo. Lakini upande wa Simba Sports Club linasema kwamba huyu saa ana kitu, huyu saa ana kitu. Fredi Pajobe bado kidogo, Simba yatoboa Kigoma. Fredi Pajobe bado kidogo, Simba yatoboa Kigoma. Jana mechi dhidi ya Mashujaa, Simba akipata bao 1-0, bao la Saido Ntibazonkiza la penalty ambapo makosa alifanyiwa Kibu Dennis kwenye 18, ndipo ambapo mwamuzi aliamuru upigwe mkwaju wa penalty, bao ambalo lililala mpaka dakika 90. Lakini pia upande wa habari nyingine likiwa linasema kwamba baraza la ifuata Yanga kininja. Baraza aifuata Yanga kininja. Okay, ni ukurasa wa 3. Baraza ifuata Yanga kininja. Lakini pia tunaona msimamo wa NBC Premier League vile ambavyo ulivyo. Azam FC akiwa na pointi 31 akiwa amecheza michezo 13, lakini pia Dar es Salaam Young Africans yeye amecheza michezo 12 ana pointi 31. Simba Sports Club michezo 11 akiwa na pointi 26, KMC michezo 14 akiwa na pointi 21, lakini pia Singida Fountain Gate FC wao wakiwa na michezo 14 wana pointi 20. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League vile ambavyo ulivyo. Dabo aipotezea Simba kimtindo. Dabo aipotezea Simba kimtindo kivipi? Ukurasa wa 3 una habari kamili. Tunafahamu hapa karibuni kuna mechi ya NBC Premier League, Simba dhidi ya Azam FC. Itakuwa ni mechi aina yake. Lakini pia Goma linarudi kwa Mkapa. Goma linarudi kwa Mkapa. Bwana Goma linarudi kwa Mkapa, ukurasa wa pili. Kivipi tunafahamu wakati uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa kwa ajili ya kupisha ukarabati, hakuna mchezo wote unaendelea. Goma gani linarudi kwa Mkapa? Kamata nakala ya gazeti Mwana Sport siku hii ya leo. Vichwa vya habari vichache sana ambavyo vinapatikana leo kupitia gazeti Mwana Sport. Kamata nakala husika ujipatie habari hiyo kiundani zaidi. Kunako gazeti Nipashe leo kurasa wa 4 2024, Simba ya izima Mashujaa bara. Simba ya izima Mashujaa bara, huku Ntibazonkiza akiendelea kung'ara baada ya kufunga. Huku Ntibazonkiza akiendelea kung'ara baada ya kufunga. Kagera wairudisha darasani Yanga. Kagera wairudisha darasani Yanga. Kivipi wameirudisha darasani Kagera? Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku hii ya leo. DRC tunalitaka kombe la AFCON. DRC kwamba wanasema wanalitaka kombe la AFCON. Ukurasa wa nyuma una habari hizo zote za michezo na burudani. Kamata nakala ya magazeti haya husika leo ambayo nimekupatia gazeti Mwana Sport kutoka Mwananchi na gazeti Nipashe pia. Kamata gazeti hilo leo ujipatie undani wa habari hiyo. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule inatoa taaluma nzuri kabisa, ina walimu wenye uzoefu na pia walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa
Katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake ya sayansi, biashara na sanaa 100%, kwani sifa bora shule hii, mwanafunzi yoyote ambaye anamaliza kidato cha 4 anapata matokeo safi au matokeo mazuri ya kuendelea kujiunga na kidato cha 5. Shule tayari interview zimeanza tangu mwaka jana na bado zinaendelea kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kila siku kasoro siku ya Jumapili tu kwa gharama ya shilingi 20,000. Lakini pia shule inatoa ofa babu kubwa kwa wale wanafunzi ambao wakuhamia. Sasa wae leo form pia zinapatikana Msimbazi Center pale Dar es Salaam Ilala. Lakini pia mbali na kutoa masomo ya sayansi, biashara na sanaa, wana masomo mengine ya ziada. Ndio nyumbani kwake Sullivan Provost Boys Secondary School. Somo la kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, karate pia anafundisha pale, na viwanja mbalimbali vya michezo aina yote ikiwa vinapatikana. Maabara, vyumba vyake vya kisasa kabisa na vifaa vya kisasa. Mbali na hapo, maktaba yenye vitabu ambavyo vimesheheni kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea na sehemu tulivu kabisa, vyumba madarasa vya kisasa. Tembelea ukurasa wa Instagram ujionee hayo yote kupitia @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Endelea kuwa nasi J&R Mtita TV, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.